Yetu. Ndugu wananchi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba kuwajulisha kuwa tumeona kuna haja na hoja ya kuzungumza nanyi kupitia taarifa hii kwa lengo la kuelimisha, kuwatanabahisha na kuwatahadharisha juu ya mwenendo wa baadhi ya viongozi wa kisiasa kutumia nyumba za ibada hususan misikiti kuwa ni majukwaa ya kisiasa, kwani jambo hilo ni hatari kwa mustakabali wa usalama wa Zanzibar, Tanzania na wananchi kwa jumla. Ndugu wananchi, nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya katiba na sheria. Katiba zote mbili na sheria za nchi yetu zimetoa uhuru wa kuabudu, lakini zinakataza kabisa kuhusisha dini na siasa. Itakumbukwa kuwa katika nchi yetu utaratibu huo, shughuli zote za dini ya Kiislamu zinasimamiwa kupitia sheria namba 9 ya mwaka 2001, namba 2 ya mwaka 2007 na namba 3 ya mwaka 1985 zinazoongoza taasisi mahsusi kama vile ofisi ya Mufti Mkuu, ofisi ya Mahakama ya Kadhi na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Aidha, kwa mujibu wa utamaduni wetu wa Zanzibar, tumekuwa tukitumia dini kutuunganisha miongoni mwetu na sio kutugawa kama inavyoashiria kwa matendo ya baadhi ya viongozi wa kisiasa.